Chetu cha leo tunaenda kuzungumzia benki reconciliation au usuluhisho wa kibenki, na kama kawaida anayeweza kufanya usuluhisho wa kibenki au benki reconciliation ni facility clerk. Kwa hiyo unaingia kwenye mfumo kama facility clerk, unaenda palipoandikwa cash management kama unavyoona kwenye screen yako. Ukibofya hapo palipoandikwa cash management, unaenda moja kwa moja hapa palipoandikwa benki reconciliation. Ukishabofya hapa bank reconciliation inafunguka hii nafasi hapa au uwazi, unaona uwanja ambao bank reconciliation inafanyika. Na katika upande huu mwezi wa saba inaonekana hapa tayari huyu mwenzetu ameshafanya benki reconciliation. Ukiangalia hapa status imekuwa reconciled. Kwa hiyo ina maana tayari huyu mtu bank reconciliation ya mwezi wa saba ameshaifanya. Sasa tuweze kuona namna gani tuweza kufanya bank reconciliation kwa mwezi unaofuata. Unaenda hapa palipoandikwa add new, ukibofya hapo add new inafunguka mfumo wako, na unaenda hapa ina load na kutaka kuambia ujaze benki account pamoja na mwezi ambao wewe unaotaka ufanyie hiyo benki reconciliation. Baada ya hapo una bofya, inafunguka transaction zote ambazo zimeshafanyika kwenye mwezi huo. Kwa baada ya kufanya hiyo unakuja hapa unajaza account balance kama inavyosomeka kwenye benki statement yako milioni 28 kwa mfano 924,263.54. Ukibofya save hapo tayari utakuwa umeweza kuadd hiyo bank account. Kwa hiyo sasa unachukua karatasi yako au ile bank statement na kuweza kureconcile status. Ukiona hii X maana yake hiyo bado haijawa reconciled, lakini ukianza kufananisha sasa kati ya taarifa zilizokuwepo kwenye mfumo na zile taarifa zilizokuwepo kwenye benki statement, ndio unafanya hiyo reconciliation, unaoanisha zile taarifa. Kwa kutoanisha hapa, kwa mfano hii taarifa inaonekana kwenye bank statement na kwenye mfumo ipo, na bofya hapa status ile inaondoka kutoka ile X inaenda kwenye reconciled kama inavyoonekana hapa. Au pia na kubonyeza hapa, hii inaonekana ipo taarifa yangu, nakuja na bofya na hii, nakuja tena na bofya na hii, nakuja tena na bofya hii, inaonekana hii taarifa ipo, nakuja na bofya na hii, nakuja na reconcile, nakuja na reconcile, nakuja na reconcile, nakuja na reconcile. Na reconcile entry zako zote mpaka difference kati ya adjusted bank balance pamoja na book balance lazima iwe zero. Unaendelea entry zako zote unabofya kama kawaida, unaendelea kubofya zile entry zako, ile nyingine iliyobaki una reconcile kama kawaida nilivyozungumza. Ile kureconcile maana yake kuweza kuonyesha ile taarifa iliyokuwepo kwenye benki statement inaoana kabisa na taarifa iliyopo kwenye mfumo. Maana yake taarifa huku kama ipo na huku ipo, basi moja kwa moja una itiki na status inatoka kutoka ile X alama nyekundu, lakini inahama inaenda kwenye tiki alama ya kijani. Basi naendelea moja kwa moja mpaka nimalize zile entry zangu zote zilizosalia. Tayari nikishazikamilisha, ukirudi juu uta unaona unreconciled difference ni zero, manake kati ya adjusted balance pamoja book balance difference yake ni ngapi? Ni zero. Na pale awali ulipoona hii button ya reconciliation ilikuwa ni active, lakini sasa hivi difference ya adjusted bank balance pamoja book balance imekuwa zero, ndio maana naweza kuconfirm. Baada ya kukamilisha hapo, hii inaweza kufunga hii reconciliation, hii inaweza kufanya reconciliation ya mwezi unaofuata na kufunga hiyo reconciliation ya mwezi huu. Unafanya reconciliation, unabofya hapo Confirm reconciliation, na niuliza, je, unataka kuconfirm hiyo reconciliation yako? Nasema ndio. Nikishakamilisha hapo nikasema ndio, basi tayari reconciliation yangu inaweza kujifunga na siwezi kufanya tena reconciliation.